Hapa Magomeni jijini Dar es Salaam kuweza kufanya ibada takatifu ya kumuaga, na baadaye basi mwili utapelekwa katika makaburi ya Poro yaliyoko pale Tegeta jijini Dar es Salaam. Kuna hitilafu ya umeme kidogo, lakini usiache kutufuatilia katika matangazo haya ya moja kwa moja tukitokea hapa kanisani, kanisa la Waadventista wa Sabato. Ndugu jamaa na marafiki wako hapa kuweza kushuhudia ibada takatifu ya kumuaga mpendwa wao, ndugu yao Lawrence Mafuru. Mtazamaji, ni kukumbushe tu katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Bwana Lawrence Nyasebwa Mafuru alifariki dunia Novemba 9 mwaka huu wa 2024 katika hospitali ya Apollo nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Na tangu siku hiyo waombolezaji waliendelea kuomboleza nyumbani kwake, na hata jana viongozi mbalimbali wa nchi waliweza kutoa heshima zao za mwisho katika ukumbi wa Karimjee ulioko hapa jijini Dar es Salaam. Na leo hii sasa wakati huu tuko hapa kwa ajili ya ibada takatifu, na baadaye tutakwenda katika makaburi yaliyoko pale makaburi ya Kondo yaliyoko pale Tegeta jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumpeleka katika nyumba yake ya milele. Naitwa Grace Kuni. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii pia Instagram, Facebook na Twitter. Mwili umefika na watu mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki wako hapa wanajiandaa kwa ajili ya kuianza rasmi ibada hii takatifu ya kumwombea ndugu yao mpendwa wao Lawrence Mafuru. Na katika ibada hii imeambatana na watu mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kiserikali, viongozi wa dini, ndugu jamaa na marafiki, familia yote iko hapa kwa ajili ya kushuhudia ibada hii takatifu kwa ajili ya kumwaga ndugu yao mpendwa wao mfanyakazi mwenzao Lawrence Mafuru. Na baadaye tutaelekea kule katika makaburi ya Kondo yaliyoko Tegeta jijini Dar es Salaam kuweza kukamilisha zoezi hili ambalo lilianza tangia Jumapili. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na yeye amefika hapa kanisani, kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa ajili ya kufanya ibada ama kushiriki ibada takatifu ya kumuombea ndugu yao ama ndugu yetu Lawrence Mafuru. Mwili huo unafanywa utaratibu kuweza kuondolewa kwenye gari na kupelekwa ndani kwa ajili ya kufanyiwa ibada.
Bwana karibuni na
Na hiyo inayoonekana ni familia ya marehemu Lawrence Mafuru.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Waliosimama hapa
Mtazamaji, bado utaratibu wa kutoa mwili kwenye gari kuelekea ndani unaendelea ili ibada ianze rasmi.
Noela, watoto na family, we've lost a friend. We've lost a friend. We've lost a friend. We've lost a mentor. We've lost a brother. We've lost a cousin. I don't know what else to say.
Familia ya marehemu Lawrence Mafuru, watoto wake pamoja na mke wake, na wao wameshafika hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato lililoko hapa Magomeni, na wao kuweza kuanza ibada hii takatifu ya kumwaga mpendwa wao, mume wake, baba yao Lawrence Mafuru ambaye alifariki dunia tarehe 9 ya Novemba mwaka huu wa 2024 huko nchini India alikokuwa akipatiwa matibabu. Mtazamaji wa Global TV, ndivyo ambavyo wanaingia kanisani wakiwa wameambatana na familia, ndugu zao wengine, wakielekea ndani, wakielekea kanisani kwa ajili ya kuianza ibada takatifu ya kumwombea mpendwa wao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.